KASACO TV, we make it happen.
By the way, kulikuwa kuna vibe fulani hivi la moto,
Vibe sana yani, yeah.
Kushato babu ya kushato.
watu walifanya.
Vijana waliruka majoka vibaya.
Wazee wa viwanja walielewa.
Ah.
Okay,
Unajua ilifika stage mpaka ukienda kuamua unakutana
Roho yako nzito. Kuna msela wangu mwanangu, ile titi futati zinapigwa, kamkunja mmoja akaishi naye hapa, kakutana na mzigo.
Kudada chuma hii hapa tu.
Juba bovu. Pigwa ta kazima. Mwamba hapo hayupo.
Before that, kulikuwa kuna performance mbalimbali ambazo zilifanyika pale kati.
Yeah.
Miongoni mwa wasanii ambao waliperform pale kati alikuwa ni P-Boy Striker, aliperform Avi Simba, aliperform Jackson wa Kizazi Kipya.
Na kuna msela alikuwepo hapa kama chawa.
Okay, kuna Chawa sasa. Huyo Chawa.
Hamjamuona?
Chawa na muda wake.
Mimi sijamuona.
Chawa na muda wake.
Twende.
Kutokana na performance zile ambazo wewe kama wewe uliona. By the way, kuna marks huwa zinatolewa kwamba huyu hapa kafanya vizuri zaidi ya huyu, huyu hapa kafanya vizuri zaidi ya huyu. Yupi ni the best kwako? Nani aliweza kucheza na cloud na akatuliza show na nini na nini, alifanya kitu ambacho watu walikuwa wanakihitaji kutoka kwake?
Tuache ile na ushabiki. Mi Jack msela wangu, P-Boy ni mtu tunaheshimiana, tukutana kitaani, blaza blaza, Avril ni hivyo hivyo. Lakini kwa utafiti zaidi, mi niliona kama watu halimuelewa sana Avril. Yeah. Hata wadadisi wanasema hivyo hivyo. Nakutana na Masela kitana kwamba ile show sema kuna namna tu hamkutaka kuweka wazi. Issue ilikuwa ni Avril na ilifanywa kwa sababu ya kumjibu fulani.
Okay. Mzee baba.
Yeah. Katika siku ambazo P-Boy alinidanganya ni Sabasaba. Maana ni msanii ambaye kwenye top 4 ya wasanii nao wakubali.
Top
Top 4.
Sio top 10.
Top 2, weka tu top 2. Maana yeye waga ni mwalimu. Yaani tukienda kwenye ibada ya muziki, yeye ni
Yeah.
Wa kwanza ni yeye, wa pili ni
kama
Choir master.
yeye, wa tatu ni yeye, yaani
yeye maana yani
Alafu wanne ndo
mtafute sasa.
yeye maana wanne utamjaza wewe na ukizembea tushamjaza tena pale.
yeah. Yaani
Utajikuta wengine hawana namba.
katika siku ambazo P-Boy mimi alinidanganya ni Sabasaba.
Okay.
Alifanya vitu kinyume na kile nilichokuwa nimetarajia.
Yeah.
Kuna ngoma kama Ndombolo, unatuleteaje Babu stage?
Alafu ngoja mimi nishike hapo hapo.
Kuna ngoma kama Tutaviacha, right? Alafu unatuletea Babu, unatuletea Salaki
Babu.
Yaani unajua nini?
yako. How?
Kitu ambacho wanafeli wasanii wetu, wanashindwa kuelewa mtu yuko kwenye modi gani. Avril ameingia pale kapiga ngoma moja kubwa, watu washaelewa kabisa hapo washatoka joto. Huwezi kufika wanze. Na mateso yote nitaiacha. Unataka rudi chini.
Rudi kukaa yani.
Maana yake nini?
Inakuwa haipendezi.
Hata kama utamrudisha chini, wewe ingia kwanza na vibe.
Mrudishe.
Hey, fika mle ndani ndomboro. Hey!
Yes.
Umeona?
Hiyo.
Wakupokee kwanza. So unafika afu unakuja kuwapoza watu.
Kilio kimeanza.
Haifai. Haifai. Hata ukiangalia wasanii wakubwa wakubwa, anaangalia ngoma gani ambayo nikiingia nayo hapa Masela wataishi na mimi.
Na
Yeah, ni kweli.
Kwanza hapo kwenye mudi gani?
Okay.
pia ukiangalia watu alitufanyia distraction za hovyo sana. Wale vijana wake wawili na yule mdada yule sijui anaitwa Queen nani.
Queen Dali. Aidha.
Queen Solange, something like that.
Yeah. Ile sio performance, ile ni distraction. Yaani ni kutaka kutuzubaisha kwamba kwa kutoa max. Maana kuna muda si tulikuwa huku stejini huku.
Okay.
Wanaonikubali wainue mikono juu, nyuma ndio walikuwa wanainua tu.
Kuna kijiji kilikuwa nyuma.
Kule nyuma, lakini huku mbele watu wanamcheki huyu jamaa vipi huyu.
Anataka nini tena huyu?
Sawa? Lakini Avril alivyoingia hapakuwepo na swali. Yaani kila mtu alisimama tu hapo.
Yaani nilipotangaza tu nimlete kwenu Avril Simba, ukumbi mzima ulikuja juu.
Yeah. Kila mmoja, yeah.
Huyo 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 huyo. Ni sawa kwenye show ya mtu utangaza kumleta Wizgang. Sasa hivi Wizgang wanampokea vizuri sana.
Yes.
Hata kama show sio ya kwake. Tangaza tu.
Unajua moja katika vitu ambavyo mimi naweza nikazungumzia ni kwamba tunaweza tukamzungumzia kweli P ni msanii ambaye ni baba.
Yeah.
Lakini sasa tukiangalia kwa maandalizi ya video na kidogo uimbaji, Avril kidogo mimi
Sema baba akosei, unaenda mbali.
Baba
Akosei.
Baba akosei.
hakosei by the
Baba akosei, sawa, baba
Tuendelee na
way.
akosei.
Mm.
Unaona, kwa sababu tukiangalia nini?
Mm.
Unajua katika harakati ya kwenda kumpa DJ nyimbo, lazima uanze kwa, unajua ma DJ kuna muda wanajichanganyaga kwa sababu wanajua pia anataka kuingia stejini, ameweka yoyote ile anayojisikia yeye kwa sababu ni ya kwa.
Yeah.
Sasa ule mshikaji alijipanga bana. Kabla yote si ndo tulikuwa mbele kule kwenye mani Avi kipindi ametoa nyimbo, Avi tuko pale na anatoa nyimbo.
Yeah.
Mm.
Bana ishi na hii, ishi na hii, ishi na hii. Hata Roma anakuambia bana akitaka kufanya performance lazima DJ wawe naye hivi.
Playlist na DJ, yeah.
sema nini?
DJ anatakiwa ajue naingia na ngoma gani, natoka na ngoma gani.
Mimi hata kuna wasanii wengine kwenye event za watu.
Mm.
Naweza kukuta sawa, yani jamaa wamemuinua, nenda stage ukaperform.
Mm.
Naweza nikasogea karibu yake. Mwanangu, hii hapa tayari unaona watu wako kwenye vibe gani.
Mm.
Nenda na ngoma hii hapa ili masela uishi nao.
Mm.
Akifika pale mbele, Kiriwi na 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 na, masikini ungekuwa na tiba.
Yeah.
Follow alitoka pale amepiga DK, unaenda kupeleka maskini alikuwa na tiba.
Mm.
Bilombe umeacha hapo.
Ingia ndani bilombe.
Bilombe umeacha.
Mm.
Sola ya mwana dunda umo umo.
Mm.
Uone kama masela wakupokee.
Yeah.
Acha kuleta idea za zamani kwenye show babu, usilete mambo ya maadili. Achana hivyo vitu. Ukitaka maadili, anda nini yako, anda nini mnaitaga nyinyi watafiti wa mambo. Anda EP yako, nenda uimbe mambo ya msingi huko, alafu huo una post tu YouTube.
Mm.
Usilete maswala ya maskini angekuwa na tiba kwenye show ya mtu.
Mm.
Acha hiyo. Hata Diamond mimi naambiaga tu mwe mna copy kwa wasanii wakubwa.
But
Show ya Diamond hakimkaribisha Mario, anaangalia ni ngoma gani watu ni, yani ngoma gani ambao watu waliipokea kivizuri.
Kuna bia tamu.
Hata mashairi, angalia ngoma ambayo labda nikiidunda na nitacheza nao.
ina vibe, yeah.
Kuna
Alafu tena
Basi.
bia tamu pale, kuna bia tamu.
unajua kuna katika vitu ambavyo walikosea.
Sasa unakuta kuna masela DJ akizima kule sauti hawakusaidii kuimba, maana yake nini?
Yeah.
Akati na kata sauti huku masela ni hey, wanaishi nayo sasa.
By the way, miongoni mwa watu ambao walifanya hivyo ni Jackson, kwa sababu Jackson alifanya intro tu,
Umeona? Umeona?
Yeah,
Kafanya ngoma ambazo watu wanazielewa.
hakuimba baada ya hapo, hakuimba chochote baada ya hapo, aliwaachia mashabiki, inabidi sasa
mimi kwa Jackson,
Waimbe na
wao ndo.
kwa Jackson kwangu niliona ni big surprise.
waliimba kweli.
Ile ni surprise kwa sababu sikudhani kama ingefika muda watu wangemuelewa Jackson kwa ukubwa ule.
Mm. Hakuna aliyetarajia. Mm. Yeah, kweli.
Jackie.
Kwa sababu mimi Jackson nilikuwa nimemuelewa upande wa maigizo.
Mm.
Lakini wakati ngoma inaswichiwa pale, hii watu wakaishi nayo.
Mm. By the way, ile ni ngoma yake ya muda sana.
Unajua mimi naweza nikasema pengine alijipanga.
Mm. Mm.
Unajua bana, katika vitu ambavyo vipo,
Mm.
Yeah.
ukitaka collaboration au kitu kama vile uzinduzi, mimi lazima mnatakiwa mpeleke ngoma, sio uzinduzi wa EP kwamba from nowhere ngoma yoyote tunapi.
Mm.
Hey.
Unatakiwa upeleke ngoma ambayo umemsikia mwenzako, mimi nitapiga zangu hii hapa. Aha. Okay, naona unajikongoja, unaenda kuangalia, unaenda kutafuta na pewa, mimi nitaingia na hii hapa.
Na wewe tafuta playlist sasa.
Kwa hiyo inakuwa kama mashindano. Kwa hiyo sasa ukiangalia unavyosema kwamba vibe la Jackson ilikuwa kidogo lipo juu, na ukiangalia Avril na yeye ilikuwa liko juu, kwa nini la P-Boy ilikuwa imeshuka?
Yeah.
Ina maana yeye
By the way, yani ili kuimaliza hii issue ni kwamba P-Boy alifeli kwenye playlist.
Yeah, kwenye playlist
Tukubaliane wote kwamba kwenye playlist P-Boy
alitudanganya.
Mimi na madogo zangu mwanangu.
alitudanganya. Mm.
Yaani mpaka sasa hivi wanaitwaga Matuko Bwelele au Wete Wete.
Mm.
Kwa sababu gani unajua?
Mm.
Kila show wakipewa nafasi wanaangalia ngoma gani watu waliipokea.
Ngoma gani babu kubwa waondoke nayo?
Basi. Yaani kama mtakuwa mnaongea tu wale washikaji au na ngoma nyingine tofauti na hiyo, sawa.
Sawa.
ili mradi
Lakini nikiimba si tulicheza, hatukwenda wote babu.
Si mmeishi nayo.
tuliishi naye
DJ alizima mkuimba. Imeisha hiyo.
imetoka.
Kuna mtu alikuwa hajui kama Masela anaimbaga pale. Sasa nakuta vibe la mle ndani, kumbe dogo naye anaimbaga ba.
Mm.
Kumbe watu wanampokeaga vizuri, anaenda nayo.
Mm. Anaondoka.
Umeona? Sasa wewe unaenda kupeleka ngoma watu hawakuelewi, na ndugu zako hawakuelewi, na we mwenyewe uelewi unafanya nini?
So unajua kuna ile team familia.
Umekuja na timu.
Tushangalie da mshikaji.
Mshikaji, acha tu nipige kelele.
Ngoja tu tumsupport.
Oyo.
Huyo wanaibuka juu ni wawili.
Ni wawili.
Anyway, hii hapo ni
Kuna swali moja before tujafunga. Hivi lazima ulewe ili ulete vibe kwenye ukumbi au
Angoja tu nikujibu.
Hapo sasa.
yeah.
Aha.
Hiyo inategemea na kichwa cha mtu.
Ina depend baba
Mm.
Ina depend na kichwa. Yaani head yako kama iko sawa
na mtu mwenyewe. Unajua
Ina madini kiasi gani?
utaamini hivi. Kuna masela mwanangu anakuambia Mshikaji amenizingua. Ngoja kwanza nikavute kwanza kitu yangu.
Nikavute, ya, hiyo ipo.
Utaenda unaenda kuchukua mzinga wa konyagi, unapiga unapiga unazima kimya.
Lazima data
Baadaye kwenda kufanya
Ulikuwa unataka ufanye nini?
Ah, unajua wengi
Sawa, ulienda umelewa, ukazima. Si masaa 24 yameisha. Ulichotaka ukifanya hujakifanya tena. Kesho utafanya nini tena?
Unajua wengi wanaamini hivyo kwa sababu
Inabidi uache sasa.
Yani ukitaka kufanya lolote, fanya head ikiwa iko sawa. Ukikosea utajua nimepuyanga.
Ukiwa ni wewe sasa.
Ukikosea utajua nimepuyanga. Ukienda sawa, unajua kuna masela anaweza akaenda mbele ya show ya mtu. Sawa, ashajua hapa tayari nimepuyanga. Kwa sababu kichwa kiko sawa, ata control kitu gani nitafanya.
Okay.
Ukiwa umelewa ukipuyanga ndo unazidisha sasa,
Unazidisha.
Unazidiwa sasa.
unaviharibu, unafanya ukayamba mpaka watu wanakudharau.
Unajua kila mmoja
Mi nazungumza ili kwa sababu gani? Kulikuwa issue ya Tina pale jukwaa.
Of course, yeah. Issue ya Tina iliacha watu midomo wazi.
Tina Brenda, kitu ambacho nilianza kukiona mapema, ila anaingizwa tu stejini. Nikaona hapa mbona kuna kujiamini kumepitiliza.
Confidence
Confidence imepanda, imetoka kwenye 100% imefika 300% na
300 na kadhaa.
Nikijibu msinipeleke kituoni, maana
What's going on?
Waga Elon, kwa upande wako. Hii issue imekaa vipi?
Yaani mimi kama mimi. Labda mimi sio mimi. Lakini ingekuwa ile show ni ya kwangu, ningemdhalilisha.
Okay.
Serious kabisa, ningemdhalilisha. Maana kajizalilisha, pia kaniharibia. Nashindwa vipi kumdhalilisha?
Miongoni mwa watu ambao ilisababisha show isifike asubuhi ni yeye.
Yaani ni mstari wa mbele, sio miongoni. Aliongozana na nani? Si alikuwa peke yake. Miongoni na mwingine nani? Miongoni na inahusiana nini na mambo tunayoongea?
Isa. Tunarudi bana, hebu tuanze tu break alafu tunarudi kwa ajili ya
Habari za miongoni na nini kwa sababu?
Maswali bado ni mengi, maswali bado ni ya kutosha, tuanze tu break alafu we are coming back ladies and gentlemen. Chuma hii hapa, tuanze tu break tu.
KASACO TV, we make it happen.